Tunashukuru sana Mungu tumeweza kupata matokeo, sababu naamini walio wengi walikuwa wanaamini game tunaenda kupoteza, lakini kama wachezaji tumepambana kwanza dakika kwanza mpaka ya mwisho na tumeweza kupata matokeo.
SFAXIEN ilikuwa haijapata matokeo kwenye michezo miwili iliyopita. Wakati wanakuja hapa nao pia walikuwa wanajitafuta kuja kupata matokeo. Pengine ugumu ulikuwa ni hapo kwa sababu wao pia walikuwa wanataka kuzindukia Tanzania.
Ya kwanza tulikuwa tunatambua kwamba wao lazima wahakikishe kwamba mechi hii wanapata matokeo mazuri ili waweze kufufua matumaini yao, lakini na sisi pia tulikuwa tunatambua kwamba lazima tupate pointi tatu za leo ili tuweze kuwa katika sehemu nzuri, lakini yote kwa yote tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu na tunaendelea kumdidimiza. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimefanyika na tumefanikiwa.
Alama 6, unauonaje mwendo wa mnyama kwenye safari ya kufuzu robo finali?
Ya mpaka sasa hivi tuko vizuri. Nafikiri mpaka sasa hivi alama sita za nyumbani tushachukua. Kwa hiyo tunaangalia game inayofuata, nafikiri tunaenda kwao hawa jamaa Tunisia. Nafikiri tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama. Asante.
Zipo swali moja la kizushi. Mchezo uliopita wa kombe la shirikisho ulifunga goli, wengi walikuwa wanasema ulikusudia au ulitokea tu mpira ulikatika?
Na nafikiri wanaonifahamu sio mara ya kwanza. Nishafunga hivi vile vile nimefunga. Kwa hiyo mara ya pili. Na nafikiri ni sehemu ya mchezo. Wakati wowote unaweza ukafunga kwa design kama hiyo.
Shukrani sana.
Asante.